Mwezi mmoja tangu kutiwa saini kwa mkataba wa amani kati ya DRC na Rwanda mjini Washington kuchora ramani ya utulivu katika eneo la Maziwa Makuu, utekelezaji wake umekuwa na kasi ya chini, huku mkutano wa Kamati ya Pamoja ya Uangalizi ukipangwa kufanyika wiki hii mjini Washington, Marekani. Ali Bilali na ufafanuzi zaidi.
Mkataba huo uliosainiwa mjini Washington mbele ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na kusifiwa kwa maudhui yake na ratiba yake kubwa. Makubaliano hayo yananuiwa kuanzisha mchakato ambao utaleta enzi mpya ya utulivu katika eneo la Maziwa Makuu. Kwa sasa, hata hivyo, bado ipo katika awamu ya kiufundi. Awamu yake ya kwanza, ambayo lengo lake kuu ni kubadilishana taarifa za kijasusi katika vita dhidi ya FDLR, ilipaswa kuzinduliwa siku 15 baada ya mkataba huo kutiwa saini, lakini hatimaye hii itaanza tu baada ya mkutano wa kwanza wa mfumo wa pamoja wa usalama, utaratibu unaowaleta pamoja wajumbe wa Kongo na Rwanda, ambao ulitakiwa kufanyika Julai 27. Mkutano wa kamati ya pamoja ya uangalizi unatakiwa kufanyika wiki hii huko Washington.